Anasema alikuwa anadaiwa, lakini kwa namna ambayo sio ya kawaida Mungu amemlipia deni. Amen. Kwa namna isiyotarajika Mungu amemlipia deni. Lakini pia mdogo wake ameweza, ambaye alikuwa anamwombea sana, ameweza kufaulu vizuri. Amen. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hiyo. Mwingine karibu, tumshukuru Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo ameniposition. Nimekutana na hayo mafuta ya apostle nikiwa kwenye wakati mgumu kidogo. Pastor Ima yeye anaelewa, na nikajua kwamba Mungu ananitafuta hata niingie chini ya kitanda. Hii huduma wakati Pastor Ima anapewa maono, mimi ndio wa kwanza walikuja kunishirikisha na nikawa nao bega kwa bega tukafanya uzinduzi. Lakini wakati nakutana na prophet kwa mara ya kwanza akaniambia badilisha maombi unayoomba. Kwa sababu nilikuwa nikiingia kwenye maombi kweli naamka usiku naomba, lakini eneo langu la maombi mimi limejaa machozi, wala sio ya kumtukuza Mungu, ni kulalamika na kunungunika, mbona vitu havitokei? Mungu jamani, Mungu. Kwa hiyo akaniambia wewe badilisha aina ya maombi unayoomba, anza kupraise na kuworship, utaanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo akanielekeza, nikaanza sasa kusifu, kuomba, Mungu wewe ni mzuri, wewe ni mtakatifu, ninakuona, ninakupenda, ninakuinua. Yaani unaweza ukakaa hapo lisali moja. Kwa hiyo nikaenda, wakati huo sasa akawa ameni anoint, akawa amenipaka mafuta. Lakini tangu nimepaka mafuta nikawa na vita kali sana. Yaani mambo ndio yalizidi kuwa magumu ya kibabe kweli kweli. Yaani nikikaa hivi naanza kulia, haya mafuta yamekuja kwangu kufanya nini sasa? Mafuta ni shida tupu. Sikio nikampigia, nikimwambia Pastor Iwa, ananiambia wewe pambana tu na hali yako. Nadhani alikuwa anataka nikomae. Sikio nikampigia prophet akaniambia njoo da. Kwa hiyo nikaenda, kufika akaniambia sasa Mungu ameniambia kwamba umepewa bunduki umeishika mkononi, mafuta hayo, na vita ulionayo sio vita yako, ni vita ya mafuta ulionayo. Kwa hiyo katika bunduki ulioishika wamekuja majambazi na mapanga, wewe umechukua na umeingia na bunduki yako uvunguni. Kwa hiyo mafuta ulionayo hujawahi kuyatumia kabisa. Na Mungu anasema atayafuatilia mafuta yake mpaka aone mwisho wake. Kwa hiyo tukaenda mlimani, tukiwa mlimani ndio akaanza kuniambia jinsi Mungu alivyomsemesha kuhusu mimi. Na wakati mimi nikiwa mlimani sasa, mimi nilikuwa nimechagua kikona changu kule naomba. Na Sara niko naye. Yeye Sara anasema alikuwa ananiona mimi najifungua pale chini, natoa watoto, natoa watoto. Sijui hiyo ilikuwa ina maana gani, lakini mimi nilikuwa naona mambo yangu. Nilikuwa nimebeba furushi kubwa la kwangu na la familia nzima. Udongo, bahasha, yaani nilikuwa nalifurushi limzigo hivi, niko nalo kule mlimani. Jamani, acheni kumtafuta Mungu ni kazi. Kwa hiyo nikiwa kule prophet akaniita, akaniambia Mungu ameniambia cha kwanza kabisa ondoka kwenye hisia. Una hisia. Una hisia, yani hisia ni kama uchungu. Na unapokuwa na uchungu huwezi kupata breakthrough. Kwa hiyo ondoka kwenye hisia, ingia kwenye kuendelea kumuomba, kuendelea kudemand vitu vyako, kupindua pindua na kuviita mahali popote vilipo. Ita nyota yako mahali popote ilipo, demand vitu vyako, sababu mafuta ulio nayo. Tena wakati una demand sema kwa mafuta ulionipaka na kwa madhabahu ya Angels of God ninasema nenda, alafu utaniambia. Akanipa, na uzuri nilimrekodi. Kwa hiyo kuna saa nikisahau na muasha namsikiliza, naanza tena. Tarudi sasa, nimerudi, ilikuwa ni usiku. Kurudi nikamkuta usigiri wangu kuna vitu hajavifanya na niwakuja na kuondoka. Asubuhi naanza na mazoezi na huyu huyu kwanza. Kwa hiyo nikamuita. Dada, mbona jana hukufanya hiki na hiki? Akaanza kujieleza, nikasikia ndani ya moyo, mfungue ufahamu. Nikamsogelea, nikasema kwa mafuta niliyopakwa na kibali nilicho nacho na madhabahu ya Angels God, fungua ufahamu.
Amen. Amen.
Nikasikia boom, nikasema hivi kumbe ni kweli. Sasa namsogelea, sasa naendeleaje hapa? Mbona sielewi? Nikamsogelea, nikasikia mtoe uchungu alionao. Nikasema nakutoa uchungu kwa damu ya Yesu, na utoa uchungu. Nikasikia ya. Nikasema hivi kumbe inatendeka jamani, kumbe inatendeka. Kwa hiyo nikamwombea, nikamaliza pale, nikavaa na kuja ofisini. Sasa wakati nikiwa da, kuna dada mwingine alinipigia simu. Akaniambia dada Dorcas, mimi mume wangu amenipiga, akanichomea nguo zote, sijui na nini. Nikasema naenda kwa apply ya pili. Na katika vitu nilivyopewa sasa, nilipewa upendo, nilipewa kutoa. Yaani ukatoe kuliko ulivyowahi kutoa. Ukawapende watu wote ambao mpaka waliokuumiza. Ni kazi ngumu hiyo, hiyo assignment ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo nikakusanya nguo na vyakula kwake. Nikamwambia, "Hey, uliniambia ulipigwa." Yeye akanieleza. Niko kwenye gari, nikamwambia nimekuletea mizigo hii, naomba nikuombee kidogo. Kwa mafuta niliyopakwa na madhabahu ya Angel of God, kwa damu ya Kaanza kumuombea, akaniambia asante dada, akaingia ofisini. Kumbe nilivyomwacha akaanza kutetemeshwa kiti kiti kiti. Akanitumia message na hali mbaya sana. Nikamwambia kesho nitakuleta kwenye madhabahu. Kesho yake nikamleta, akaingizwa kule kwa apostle. Akaanza kuombewa, akaanza kuombewa. Akaanza katika vitu alivyotaja sasa, na yule dada aliyemleta hapa ana moto wa hatari. Niko Bwana Yesu asifiwe. Naongea kama utani, lakini nawaambia nguvu za Mungu zipo. Kwa hiyo tukaingia kwenye mfungo. Mimi nafunga sana, lakini huu mfungo ulikuwa una njaa kali ya ajabu. Yaani nilikuwa nasikia njaa, lakini nasema tu nitamaliza. Tukiwa kwenye siku ya 12, 11, nadhani siku ya 10, pastor anasema kwamba kila mtu atakuwa na ushuhuda. Tuko hapa tunaomba, kama utakuwa na ushuhuda itakula kwako. Sasa nasema mbona sioni shuhuda zikija kwangu? Nitakuwa na ushuhuda kweli mimi? Kwa tukaomba hapa, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani usiku, nimeamka kama kawaida, yani usiku tena usiku saa nyingine nina usingizi, lakini napapasa ukuta mpaka chumba changu cha maombi. Nikifika macho yanafunguka, naanza kuomba. Na hiyo sasa hivi 1 hour, 1 hour and a half, 2 hours.
Amen.
Yani ishakuwa normal yani.
Amen.
Naanza kuomba, nikifumba macho hivi naona kama mtu lina mabawa limeshika ngao. Nastuka, mbona hamna? Nikifumba, yani nilienda hivyo nikimuona huyo mtu nikiwa natetemeka, huyu sasa ni nani? Nimemaliza kuomba nikaenda kulala. Nikiwa nimelala naona mwanga chumbani mkali, nasema huyu sijazima taa. Naamka nataka nizime taa, nikifumba mwanga mkali. Yaani sasa mimi nastuka mpaka kitanda kinatingishika. Mpaka mume wangu ananiambia una shida gani? Ndani ya moyo wangu nasema Mungu wa majeshi, hiki ni kitu gani? Kwa sababu hiyo siku nilikuwa naota nasema Yesu, leo nataka uje nyumbani kwangu. Yaani nilivyoamka usiku, unajua kuna saa ukiamka, kuna saa unausikia moyo unakuelekeza kitu. Kwa hiyo moyo unaniambia leo mkaribishe Yesu Kristo nyumbani kwako. Kwa hiyo sasa naenda chumba cha maombi nashuka, namwambia leo Yesu ni hapa. Kwa hiyo namwambia Yesu njoo, Yesu karibu, Yesu ingia, Yesu tawala. Si ndio nikaanza kuona hizo habari. Sasa nimerudi kulala, naona mwanga. Inatisha, yani sio kitu cha kawaida, inatisha. Naomba tu niwaambie inatisha. Basi katika huo mfungo kuna mtu nilinunua kitu kwake nikabakisha balance ya milioni 15. Lakini akawa ananisumbua kwamba nataka tulifute lile deni, nipe tu milioni 3 tumalizane.
Amen.
Bado naendelea kumshangaa Mungu. Jana nina program zangu huwa naendesha, nina project moja naifanya ya watoto. Jioni kama saa hizi naona simu inaingia inasumbua inasumbua. Nikasema huyu ni nani? Nikatoka kumsikiliza. Niambia Dorcas, uko Arusha? Niko kuna project hapa imetokea sasa hivi na tumekukumbuka.
Amen.
Na tunakuhitaji uje sasa hivi tukupe hiyo program inatakiwa iweje. Tutakulipa dola fulani kwa saa, masaa fulani.
Amen.
Kwa hiyo nikaenda, namwambia tu Roho Mtakatifu mimi sijui, wewe unajua. Kufika pale akaniambia nijitambulishe. Ilikuwa jopo tu la watu, nikajitambulisha, nikajieleza mimi ni nani, nafanya nini. Huyu anafaa kabisa, hamna haja ya kuleta expert kutoka Dar. Huyu huyu. Kwa hiyo pale pale nikaingizwa kwenye program na hii ni t-shirt yao wamenivalisha leo.
Ndio, ndio.
Nilianza hiyo program asubuhi na wananiambia it was perfect wonderful.
Amen.
Sasa nataka niseme nini? Yaani nataka niseme kwamba mimi muda mwingi sana nilikuwa namwambia Mungu vitu vyangu ninavyotaka vitokee. Hii project imetokea baada ya kama siku mbili hivi, kuna demand ya hela kubwa tu imekuja kwamba inatakiwa kabla ya tarehe fulani nilipe hiki, nilipe hiki. Na cha ajabu ni kwamba imefika mahali siogopi tena. Zamani nilikuwa ikitokea natakiwa nilipe kitu na panic, nasema Mungu wangu nitalipa na nini? Yaani napoteza focus, naanza kuomba nalia. Nikasema mimi, nikamwambia Mungu mimi nafanya mambo yako na wewe utafanya yangu. Mimi nimeshamaliza, sihangaiki tena. Kwa hiyo sijamaliza siku mbili nikaitwa kwenye hii project ni ya dola. Kwa hiyo wameniambia kesho watakuja ofisini, kitu tulichokifanya leo ni wonderful, perfect. Hatujawahi kupata mtu kama wewe. Tunakusainisha mkataba. Kila lisali moja utakalokuwa unafanya hiyo kazi tutakulipa dola hizi. Naomba nisizitaje kwanza.
Usizitaje, utakuteka.
Lakini pastor alinifundisha kwamba Wakati unaomba mwambie Mungu kwamba Mungu, saa hii saa 8 usiku watu wamelala, wamejifunika mablanketi, wanakoroma. Angalia mimi nawajibika kwenye zamu yangu. Mungu angalia na tunahangaika kwenye ujenzi wako. Kweli kabisa ujenzi sio rahisi. Yaani kuna sana mwambia pastor mimi nachanganyikiwa. Ananiambia wewe mwambie Mungu mimi nahangaika na nyumba yako, wewe kahangaike na nyumba yangu. Nawaambia hakika mimi nimemuona Mungu katika staili ya ajabu mpaka kuna wakati kweli kabisa ninamuogopa. Sifa, shukrani, utukufu namrudishia Mungu.
Upokee na wewe kwa jina la Yesu. Ikatokee kwako kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe jamani. Nisamee tu na kunichukulia. Nimekumbuka nikiwa pale nyuma mambo mawili. Ili ni hasa kwa wale wamama walioolewa. Mimi nilivyojiunga na hii madhabahu niliogopa kwanza kumwambia mume wangu. Mume wangu mimi najua ile mluteri, yani wameushika ule uluteri wa sheria. Huwa nikimwambia maombi ananiambia, umeanza hizo, anasemaga umeanza hizo hema zako. Kwa hiyo nikawa nakuja tu, natoka Moshi nakuja nakuja, lakini siku moja nikapata ujasiri, nikaanza kumwambia. Yaani nilivyomwambia alipokea vizuri vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Akawa yeye ndo ananikumbusha, leo uendi ibadani. Hivi tabia gani ya kuchelewa ibadani? Ananichukua, ananipeleka kwenye kituo cha basi, baadaye anakuja ananichukua. Nikirudi nyumbani nakuta ameandaa maji ya kuoga, amepika chakula, yani amefanya vitu vyote kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi hivyo kujisifia, lakini utukufu ni wa Mungu. Nasema kwa ajili ya wamama. Wakati mwingine unaweza ukaogopa kufanya kitu cha Mungu kwa ajili labda ya mume. Wewe fanya. The time utakapokuwa unafanya cha Mungu, Mungu atakuwa anashughulika na mume wako. Na pia kutoka Dar es Salaam, hizi ni latest news kabisa. Hizi bado ziko hot. Mume wangu alikuwa sio mtu wa kuconcern sana mambo ya maombi na nini. Nilipokuja ananiambia, mke wangu, nikimaliza hizi dawa nitaanza kufunga. Tuanze kufunga, tuanze kuomba. Yani naanza kuona kabisa. Akawa kipindi niko mimi kule kwenye maombi, Mungu akawa anamuonesha vitu. Siku nimekuja akasema hatutalala, tukaomba, tukatoa na sadaka kabisa mtandaoni kwa yale mambo ambayo Mungu alikuwa amemuonyesha. Kwa hiyo nikaona ni kitu cha tofauti sana. Niwatie moyo wa mama kwamba Mungu anashughulika na ndoa zetu. Mungu anashughulika na waume zetu. Na pia atashughulika na uzao wetu. Mimi nina mtoto ninamlea, kaka yangu alifariki, kaka yangu kabisa, akaniachia mtoto. Yule mtoto alianza kuishi kwetu akiwa na miezi kadhaa, kwa hiyo hata mama yake ni kama hamjui kabisa. Yule mtoto alipomaliza form 4 akawa amepangiwa sijui chuo gani huko Mwanza, nikasema hapana, kwa hii miaka 16 kuanza kwenda chuo aanze certificate ya jikongoje, nikaamua tu kumpeleka shule ya private hapo Moshi. Kweli hiyo shule ni ghali kwa sababu ada ni kubwa kiasi fulani, lakini Mungu utafanya. Na Mungu amefanya, amenisaidia, nimeweza kulipa ile ada na ameendelea vizuri. Jana amekuja na amefanya vizuri sana kwenye masomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na wastani mzuri na nafasi nzuri kwa sababu ni advance, wanashindanishwa combination zote. Kati ya watoto karibu 300 amekuwa mtu wa 6 na ana wastani mzuri sana. Kwa hiyo namrudishia Mungu sifa na utukufu. Ni hayo nilikuwa nimesahau nikiwa pale nikasikia msukumo.
Tutakumbuka mengine.
Amen.
Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu.
Mimi binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa hii madhabahu na napenda kumshukuru mamangu mdogo kwa kunileta katika madhabahu hii. Binafsi nachopenda kumshukuru Mungu, yani nasikia hadi kulia nikiona familia yetu, mama yangu, wadogo zangu wako mahali hapa. Yani inanipa faraja kwamba familia yetu Mungu kuna neema imeingia. Pili, napenda kushukuru kwa ajili ya mdogo wangu, yeye yupo Dar es Salaam. Juzi aliniandikia message kwenye saa 5 hivi, dada vipi? Nikamwambia safi, za huko nzuri. Akaniambia ninashukuru, yani ninakushukuru kwa kunionyesha madhabahu ya Angel of God. Kwa kweli ninamuona Mungu live. Na alikuwa ni mtu ambaye ukimtajia habari za Mungu ni kama mnataka kupigana. Lakini namshukuru Mungu, yeye amesimama kushinda sisi. Na pia napenda kushukuru kwa ajili ya nyumba yangu. Huu mfungo kweli tumemwona Mungu. Sijawahi kuamka saa 9 usiku mimi kuomba. Na haijawahi kupita hata siku moja nivushe saa 9 kuomba. Kila siku saa 9 lazima niamke. Ni kitu ambacho nakishangaa. Na siombi kwa nusu saa. Yaani ninaomba mpaka saa nyingine naona kama naamsha majirani.
Nilivyoanza siku ya kwanza, ya pili, kijana wangu wa nyumbani anakujaga hapa anaitwa Rafaeli. Aliponisikia naye akaanza kuamka. Baada ya kunisikia yeye na mabinti zangu nakaa nao pale wakanisikia, wakaanza kuamka. Kwa hiyo baada ya hapo kila siku wote tunaamka.
Amen.
Na binti yangu yuko hapa anaitwa Fraini. Nikisahau kuamka, nikiamka nakuta message, dada ni muda wa Bwana, amka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema ambayo imeingia katika nyumba yangu.
Amen.
Maombi ni silaha ya kila kitu. Kwa hiyo naendelea kumtukuza Mungu, naendelea kumtukuza Mungu kwa madhabahu hii. Kwa kweli naona mabadiliko. Asante, sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Mungu akubariki. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu tangu tumeanza kufunga nilikuwa nakutana na vita vingi sana vikubwa sana kazini ambavyo hata sijui vinaanzia wapi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamtumia mtumishi nikamwambia, dadi, siwezi tena kuendelea, nimefika mwisho. Pia njoo jioni. Nikaja jioni, nilivyokuja tukaongea, nilikuwa na marafiki zangu watatu, akatuombea pale, tukaondoka. Tulipoondoka kesho yake asubuhi nikakutana na bosi wangu, nikamsalimia, hajaitika. Na mimi nikaona tu ni kitu cha kawaida, nikaondoka. Mchana wakati tunakula lunch akaniambia, hivi Loveness, who is Malisa? I was like, jamani tena. Nikasema simu yangu iliita akaona, maana ofisini haturuhusiwi kuingia na simu. Nikamwambia Malisa ni babangu. Akaniambia sasa mkiwa mnafanya mambo yenu msimtaje. Nikaenda kubishana naye. Rafiki yangu akaniambia, nakujaga naye akaniambia Malisa ni yule baba anaombaga pale. Nikamwambia yeye. Akaniambia sasa kwa nini kisema? Unajua tuko kwenye kikao, akasema, hajasema polepole, akasema kwa nguvu tuko kwenye kikao, yani department yetu tuko kama 20. Mimi kichwa kikuklik sana, nikasema ngoja nipoteze niende, baadaye nitakuja kusema. Ndoka rafiki yangu Ivona akaniambia kwa nini alisema hivyo? Akaniambia au huyu atakuwa ni mchawi. Nikamwambia sijui, mimi sijasema kwa sababu unajua kazini ukisema kitu kinaweza ka spread eh. Nikanyamaza. Kesho yake akanifuata tena akaniambia Loveness, naomba nisamee kwa sababu labda I talked something ambayo hujapenda pale na nini. Mimi sijataka kwa sababu ile vita tayari ilikuwa imeshakuwa kubwa, alafu mimi nilipokuja that day nikaambiwa kitu ambacho nilikifanya cha kimakosa, na kwa sababu nilishafutiwa kile kitu, mimi sijataka kiendelee. Mimi nikawa nimekubali kweli nimekosa, ni kweli hapa nimeanguka, 1 2 3, nilivyoambiwa ukweli mimi nikaendelea na shughuli zangu zingine. Hayo mambo mengine Mungu akafanya. Basi nikamshukuru Mungu, marafiki zangu wakadeclare like kweli Loveness, ile sehemu tulioenda ni sahihi. Kwa nini Kisamo amesema 1 2 3? Labda ana mood mbaya na wewe sijui na nini, lakini mimi namshukuru Mungu nikawa nimevuka ile sehemu. Nikaendelea namshukuru Mungu, nikawa nawashirikisha ndugu zangu kwa habari ya kuja hapa. Namshukuru Mungu nimekuja na dadangu leo na yeye aje kuona sehemu tunapona. Lakini pia namshukuru Mungu, siku ya 11 nafikiri niliombewa. After kuombewa, Pastor Malisa akaniambia nisamee. Kuna vitu vya kusamee ni vigumu sana. Akaniambia tu jitahidi, yani mwambie Mungu mimi siwezi kusamee lakini wewe unaweza. Kuna vitu ambavyo nimevishikilia kwenye maisha yangu kwa muda mrefu, yani siwezi kuviacha, nikivikumbuka vinaniumiza sana, vina click kichwani. Mimi nikafika mahali nikawa namwambia tu Mungu naomba unisaidie. Siku hiyo nikaenda kwa apostle tukaongea pale, akaniambia the next day urudi. Sikurudi. Siku inayofuata Jumamosi, ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, nikawa nimepata maelekezo, lakini yale maelekezo honestly siyakumbuki, lakini nakumbuka vile vitu ambavyo nilikuwa natajiwa ni kama orodha ya vitu, lakini nimeshtuka kwenye ndoto sivijui. Kabla ile Jumamosi aliniamsha Suzy, I think. Aliponitumia ile, aliponipigia simu sikusikia, lakini after a while nikaamka. Nilivyomaliza kuomba ndio nikapata ile list ya vile vitu, lakini sijui ni nini. Nikasema labda nikilala nikiamka nitapata tena, sikupata. Nikaendelea kufunga mimi. Usiku wa kuamkia leo, dadangu alikuja jana usiku. Akawa kila mtu ana vitu vyake moyoni, ana mambo yake kumwambia Mungu. Tukaongea, tukamaliza, tumekula, tukaenda kulala. Tukaenda kulala usiku akaamka. Mtoto akawa ana kama flu, nikasema ngoja nimwamshe nione kuna shida gani. Akaniambia usimwamshe, muache.
Mimi nikaamka nikaomba nikalala. Dadangu naye akaamka akatoka akakaa sebuleni akaenda kukaa chini akasali akarudi kulala. Aliporudi kulala nikapata kitu cha ajabu sana, ni kitu ambacho nilikuwa nakiombea kwa muda mrefu, sioni breakthrough. Na sasa nikawa najiuliza moyoni, kwa hiyo kesho Jumapili mimi I don't have anything to say. Ninayo hiyo moja, lakini inatosha, nataka nipate nyingine. Nikakutana na kitu cha ajabu sana, yani kitu ambacho nilikuwa nakutana nacho for years and years, sioni breakthrough, yani sijui kwenye ile eneo, yani nimeshindwa kuvuka. Nakumbuka last time Malisa aliniambia, Loveness, hili swala tumwachie Mungu. Nikasema sasa kama tayari baba akasema nimwachie Mungu, I don't have to hold it. Though inaniumiza, lakini kibinadamu naumia, najisikia vibaya, lakini nikaona acha niachilie. Usiku wa kuamkia sasa leo nikapata majibu ya vile vitu vyote. Yaani nikaelezwa ni wapi kosa lilikuwepo, ule mlango ulivyokuwa. Yaani nikapata the whole picture kule kwenye ndoto. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwenye haya maombi ya kufunga. Namshukuru Mungu, namshukuru Malisa sana kama babangu wa kiroho. Nimeona kuvuka, nimeona kupiganiwa, nimeona kushindiwa. Kuna hela nilikuwa nazihitaji nimezipata kwa ajili ya kufanya vitu vyangu. Yaani kwa honestly nimemuona Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa hii madhabahu.
Sifa na utukufu.
Sifa na utukufu ni kwa Yesu.
Amen. Mshangilie Bwana. Usiwe mchoyo hata wa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kwa ajili ya muda na wakati kama huu. Na delay kuja hapa kwa sababu kila kinachoongelewa nakikumbuka, na mimi mbona ninacho, na mimi mbona ninacho. Sasa nikasema subiri nisubiri subiri. Ila pisha na tumaini baada ya wiki kadhaa nitakuja tena kusimama hapa kwa ushuhuda za kutosha.
Amen, amen.
Na mshukuru Mungu sana wa madhabahu hii. Kuanzia siku ya uzinduzi wa huduma hii nilimuona Mungu. Nilipofika pale corridor tu, nilivyoingia pale ndani, sikutaka kuomba kuhusu kitu chochote. Kwanza nilipata ushindani sana wa kuja pale. Mume wangu mimi hapendi maombi maombi. Kwa hiyo nilivyomwambia naenda kwenye maombi, kukawa kuna vita. But anamjua pastor na mke wake. Kwa hiyo nilivyomwambia ni kwa kina fulani, akaniambia sawa nenda. Kufika pale nikawa yani nikiomba namuomba tu Mungu, leo sitaki kutoka huku ndani, sijui sababu ya mimi biashara zangu kufa. Mimi na kawaida nikifungua biashara huwa ina peak sana ndani ya miezi mitatu. Kuanzia mwezi wa 4 ni vita, nitakopa, nitafanya nini? Niliingia kwenye madeni sana mwaka 2018 ni kwa ajili ya biashara. Nikaja nikafungua duka tena hivyo, baada ya miezi kadhaa ile duka likafa. Nikamwambia Mungu nimechoka kwa sababu hadi nakuwa kero ndani kwamba kila ninachofunguliwa kinakufa. Nikaomba mpaka ikafika giza, mpaka muda kama huu watu wanafunguliwa mimi sionekana, kwamba najitokeza pale mbele hata pastor nione au nani, sionekani. Sasa lakini kila nikawa nikiangalia mbele nakutana na Prophet Devota, mama wa Prophet. Tunakujikuta tunakutanisha macho, anacheka. Sasa nikaona hadi ukumbi umepungua, mimi sijashuhudia kitu chochote. Nikajitokeza mwenyewe mbele, nikaenda pale mbele tu nikasimama mbele ya mtu alikuwa anafunguliwa, nikawa nyuma yake. Mama alivyoniona akacheka tu. Alivyomaliza akaniambia, wewe nilikuona tangu nakuja Arusha, nilijua nitakutana na mtu kama wewe umevaa hivi na hivi. Akaniambia una roho za mauti zinazokufuatilia. Na kweli na mimi nilikuwa ninawaza sana kufa, na yaani najiona hata niko kwenye jeneza, hata nikiona watoto wangu hivi naona kama nakufa na waacha hivyo. Akaniambia chanzo cha ile roho ilikuwa ni kwenye mambo ya mahusiano mpaka nikaingia kwenye ndoa. Basi kutoka pale nikafunguliwa, lakini sikuwa serious. Kufika nyumbani, my dear, nilikutana na vita amazing sana. Niligombana na mume wangu, haijawahi kutokea, from nowhere. Sasa badala ya mimi kuomba nikaanzisha sasa visasi, ni tunanuniana, ninapanga vitu vyangu, siombi. Mama pastor alijitahidi sana, alikuwa ananiombea hadi usiku, hadi mume wangu akawa ananiuliza, nani unaongea naye huwa unalia kwenye simu? Yaani sitaki kumsikia na maamuzi yangu naotaka kuyafanya. Kutoka pale sasa ndo nikawa nimefungua vita fulani amazing sana kwenye ndoa. Nimepigwa kwenye ndoa sijawahi kuona. Sasa uzuri tu nikifanya fanya tu hivi, siku tu pastor atanitafuta. Upo? Mbona umepotea? Nikawa hadi nasema huyu namwambia vitu vyangu nini, anamwambia mume wake. Lakini tu yani ukuta sasa hiyo ndo nimevurugwa tu, nikishika simu nakutana na message ya pastor ananitafuta. Siku hiyo akaniambia mbona umepotea?
Sijakuona. Nikamwambia tu nipo tu na sina hata sababu ya kunifanya nisije kwenye maombi. Akaniambia njoo. Nikamtuma msichana, nikamleta msichana mpaka hapo, mimi nikageuza nikarudi nyumbani kulala. Nikamleta msichana kwenye maombi, sijisikii, yani sina sababu. Akanitafuta tena, nikaja siku hiyo mapema Ijumaa ile, ilikuwa ni siku ya 5 nadhani. Akaja tukaongea naye kule, akanipa vidonge vyangu, nikaja hapa nikaomba. Siku hiyo kweli nilijisikia kama nimeshusha vitu. Yaani nikajisikia amani sana sana. Yaani tulikuwa tunamsifu, nilikuja na msichana wangu. Barabara nzima tunamsifu Mungu nini nini mpaka nyumbani. My dear, kesho yake tu king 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 nikashika simu ya baba nikakutana na bomu tena. Nikaa nasema kwa nini nikienda tu kwenye maombi mimi ndo nakutana na hivi vitu. Lakini siku nilivyokuja kukutana na kile kibomu cha Jumamosi nilikuwa na amani tu. Ni kitu cha kuumiza lakini nilikuwa na amani, sijisikii nini. Yani tukagombana ndani ya dakika 5, lakini tulivyokuwa tukigombana tugombani ile sijui maneno ya nini, lakini mimi nampa tu ushuhuda, naambia kama wewe ni mume wangu, leka na wewe madhabahu mbele za Mungu. Kama ulichukulia poa, mimi sikuchukulia poa. Ninachojua mimi kuna madhabahu inaongea mbele ya Mungu tulioweka mimi na wewe. Ule ugomvi uliisha na umeisha. Sasa hivi jamani, mwenzenu niko honeymoon.
Amen, amen, amen.
Haijawahi kutokea. Yaani ni mapenzi mubashara.
Amen.
Lakini sasa ile si unajua ni mtu sijiamini.
Hujiamini.
Yes. Kuna kitu baba akinifanyia yaani najikuta sema huyu naye yaani sijiamini mpaka siku ya 8 ya mfungo. Siku hiyo maombi pia alikuwa hot sana ile jioni. Tulikuwa tunatoa chanzo. Yaani nilizama nikaenda ile pastor anasema ombea huko ulikoolewa nini. Nilivyoombea kule nikaona chanzo kilipotoka. Na usiku wa hiyo siku nikaongea na mapasta. Mapasta akaniambia yani wewe unatakiwa kusimama sana kwa sababu huko ulikoolewa wewe huna mtu mwingine wa kuomba zaidi yako wewe. Kwa hiyo ni hiyo vita unatakiwa kuibeba wewe, usimame. Yaani akaa kama amenitoa kwenye giza. Kweli nimeweza kujiachia kwa yale mapenzi na yapokea.
Yes, umeyazoea.
Na ushuhuda wa pili, siku hiyo tulipotoka tulifundishwa na apostle jinsi ya kutumia mamlaka. Nilitoka hapa niko kwenye daladala nimekaa mbele naomba vizuri. Kufika ninagonga geti nyumbani. Nagonga nasikia watoto lakini hawanifungulii. Nikagonga nikagonga kaja kunifungulia. Ndio kaja dada akaniambia sikuja kufungulia mapema kwa sababu Liora ana huwa mtoto wangu ana shida na nose bleeding imetokea ndani ya miezi kadhaa. Nikamwambia sijui ana ukosefu sijui wa nini nini huko ndani. Kwa hiyo akipata nose bleeding anapata hela yote, yani kama umechinja kuku hapo. Alafu sasa inaingia hadi tumboni, kwa hiyo siku mbili zote zinazokuja ni anatapika tu damu. Hilo tatizo likawa liliisha hapo, tumempampa dawa zikaisha. Sasa ndo akaniambia na kwa hiyo nilikuwa nimemlaza hapo, nilikuwa namhudumia. Kufika yani sikushtuka, maana huwa na panic nikiona zile damu. Nikatumia sasa mamlaka na mimi.
Ndio.
Nikamwambia simama. Alikuwa yuko hapo mlangoni, mtoto wangu anapenda kuumwa. Nikamwambia toa mkono tu hicho kitambaa hapo, nikaanza kumwombea, nikamwambia kwa mamlaka nilionayo hiyo damu ikatike kuanzia sasa, hutaumwa tena.
Amen, amen. Amen.
Na hiyo hali inatokea kila akiwa likizo tu. Siku hiyo alikuwa amefunga shule mchana. Kwa hiyo likizo yote huwa tunaspend hospitali. Ni tutaenda kwa daktari huyu, kwa daktari huyu. Nikamwambia tuende hospitali, hatutoi hata 100, ni unapona. Nikamwambia dada, mfute hizo pua vizuri ili usione yaani ushahidi wowote. Toa mashuka yote aliyotoa yatoe. Alafu akawa amelegelegea, nikamwambia na changamka. Umepona, cheza. From there sijaona hakuna cha kutapika damu.
Apostle Adela.
Namshukuru Mungu sana na naamini kupitia hii honeymoon ndani ya wiki 2 kadhaa nakuja na something big.
Oh, glory, glory.
Hallelujah. Shangilie Bwana. Hallelujah, hallelujah.
Glory to God.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asante Elohimu. Elohimu anatushangaza. Ikawa yani muni kwako kwa jina
Amen,